Tunarudi kwenye mbiringe mbiringe za ligi kuu ya Tanzania bara NBC. Wananchi, performance inapanda inashuka, ushindi mnono mwembamba. Gamondi vipi?
Gamondi asipobadilika mashabiki watamponza Yanga, kwa sababu ukiangalia Young Africans consistent performance yao si mbaya, ila wanachokutana ni tactical dynamic, mabadiliko ya wapinzani dhidi yao, namna gani wanapocheza na Young Africans, nidhamu za kucheza zimebadilika, wametambua ubora wa Yanga, kwa hivyo mechi zinakuwa sio nyepesi, lakini Yanga consistent performance haijapotea kwa sababu hakuna hata mchezo waliopoteza, isipokuwa wanakutana na mechi ngumu. Sasa mashabiki wanatengeneza pressure na mcheche kwa timu, wanatengeneza pressure na mcheche kwa viongozi, kwa sababu viongozi wa mpira wengi ni mashabiki, hisia zimetawala kuliko uhalisia. Matokeo yake sasa hivi wanadhani kwamba wao walichokuwa wanakifanya msimu uliopita, msimu mwingine kitakuwa hivyo hivyo. Sasa hivi timu zimebadilika, zinafahamu Yanga inavyocheza. Unajua football team sio singlet, lazima iishie kwenye mabega. Umeelewa vizuri? Football team ni dynamic tactically, inabadilika. Mechi ukiapproach leo huwezi kuiapproach kesho. Nakupa mfano, KMC na wafahamu ni position based team, timu ambayo inacheza mpira wa kumiliki. Mwalimu Morim tunamfahamu hivyo, amependa wachezaji wanaocheza hivyo, lakini jana kwa mara ya kwanza akabadilisha mfumo wa kucheza. Anacheza fast attack, anatanguliza washambuliaji mmoja mbele, wanamfuata wakishambulia, akiwa ana mpira hata mshambuliaji wake anarudi kwenye sanduku. Wanacheza deep defense, wanajilinda chini. Maana yake ukisema deep defense ni kulinda ndani, mnalifanya sanduku lenu mmelizunguka kama nyuki, hakuna kutengenezwa cross, hakuna kupenetrate ndani. Maana yake wapinzani ili wawavunje wawe wanakuja kucheza wakiwa wanawabomoa. Bahati mbaya Young Africans kimuundo sasa hivi inapoenda eneo la mwisho haiendi ikiwa inacheza, isipokuwa inatafuta nafasi za kupitisha mipira. Nilisema wamebadilika, wanacheza free attack. Unapocheza free attack unatafuta nafasi za kupitisha mpira, lakini walikuwa wanacheza position based attack ambao walikuwa wanafanya effective performance, ni kwamba walichokuwa wanataka wanakuja wanashambulia wakidisorganize defense, wakicheza kwa kuivunja ile mistari kwa kucheza mpira, mnapasiana zile quick combination play, excellent quick combination play, na ambazo wakati mwingine tunasema ni unpredictable passes, passing games, mnakuja mnacheza kwa kasi. Sasa hivi passing games lakini kwenye space ambazo wanazitengeneza kutokana na game shape wanaoitengeneza wakina Shadrack Boka, game shape ambao wanaitengeneza wakina Yao Kouassi, game shape ambao wanaitengeneza wakina Mzize, kwa sababu wanakwenda wana stretch. Sasa team tactically imekumbwa na hiyo hali. Sasa kabla ya kulaumu, kabla ya kusema, watu ndio wajue timu inapitia nyakati gani na kwa nini hakuna matokeo. Sasa hivi mashabiki wameshaanza kuleta pressure kwa timu. Wanalalamika, Gamondi sijui anafanya hivi, Gamondi anafanya vile, Gamondi mara go kocha anafunga magoli machache, na mashabiki wanataka kuona hili ni tatizo, vijiweni hawatulii, wanashindwa kujua kuheshimu wapinzani. Mechi dhidi ya Ken Gold tulishuhudia Ken Gold wachezaji 10 wanakaa kwenye sanduku. Mnatengenezaje nafasi? Hata nafasi mkitengeneza ni za pressure, kwa sababu watu wako wengi wanacheza unit compact. Wanasema compact unit kwa maana watu wako karibu zaidi na nyinyi. Kwa hiyo hiyo ndio hali ambayo inawakumba hawa Young Africans, na waitambue, wala haina shida. Ni kitu cha wazi.
Sio kwamba timu nyingi zinapokwenda kucheza na Young Africans zinakamia, hazihitaji matokeo ya ushindi, bali wanahakikisha kwamba aidha kama mchezo huu tukipoteza tupoteze kwa sare ama kufungwa idadi ndogo ya mabao. Na kwenye mtego huo ameingia Gamondi. Amekuwa akisema mara nyingi kwamba mimi furaha ya mpira ni kufunga magoli mengi. Hii si kwamba ndo anatengeneza pressure zaidi kwa mashabiki kuamini kwamba Young Africans kila mechi wanahitaji kufunga magoli mengi zaidi.
Furaha ya mpira ni magoli mengi, lakini magoli mengi yapatikane. Yakiwa yapatikane, unapopata magoli machache ni sehemu ya mchezo. Sasa kukamia ni nini? Sio wanakamia, wanaheshimu. Watu ama timu zikicheza na Young Africans zinaheshimu, zinakubali ubora wao. Ndio maana ushindani umekuwa tofauti. Ndio hiki ambacho nakizungumza. Sasa watu waheshimu mpira, waheshimu na timu zingine na mipango yao. Wasione kama hii ni timu ambayo inastahili kushinda tu. Na haya ndio mabadiliko ya msimu mwingine. Wanajifunza kupitia msimu uliopita, wanaelewa nini timu inacheza. Nakupa mfano. Mwaka jana baada ya duru ya pili Yanga walifunga timu goli nyingi. Zilibadilika. Hazikuwa goli nyingi tena. Zikabadilika. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba timu zilibadilika. Timu zikawa ziko vizuri. Ndio kitu ambacho kinaonekana kwenye msimu.
Dube kwenye mchezo wa jana amecheza dakika takriban 60 70 hivi, lakini hakuwa na on target. Ni mwendelezo wa kwamba bado Young Africans wanatengeneza nafasi ambazo wanashindwa kwenda kufungua safu ya ulinzi kwa timu pinzani.
Ni eneo moja tu. Ukimtaja mshambuliaji, mbona hakuwa na on target? Palitengenezwa nafasi. Young Africans jana katika mchezo mzima walitengeneza nafasi tatu wakafunga goli moja. Nafasi zilizotengenezwa clear chance. Sizungumzii score lines chance. Score lines chance, zile nafasi zinatengenezwa kwenye kushambulia ambazo hazijakamilika, watu wamepiga piga mashuti. Clear chance zilitengenezwa tatu. Mbili zimekosa, moja imefungwa goli. Dube ni mshambuliaji ambaye ndio kwa defense mark ya wale KMC, ndio alimweka kwenye sanduku. Sasa mshambuliaji wakati mwingine akiwa amebanwa lazima atafute mbinu za ziada, lakini mbinu za ziada zinatokaje? Timu inachezaje? Utakuta utafuta mbinu za ziada na kutoka mbali na sanduku. Kwa mfumo wa kucheza wa jana ulikuwa hauko sawa sawa kwa Dube, kwa sababu timu ilikuwa haiko kwenye nafasi nzuri ya kuweza kutengeneza mshindi. Kwa hiyo unaweza kuangalia timu ilichezaje. Timu jana ilifungwa kwenye nafasi. Kwa muda mwingi watu wakawa wanapiga mashuti nje, wanajaribu kutafuta nafasi nje. Sasa huwa inakuwaje timu inapokutana na hali kama hii? Kwa watu ambao wana ufahamu mzuri wa kuzingamua mbinu katili za timu pinzani, wanasema lazima uwe na wanasema good second ball mentality. Uwe na mchezaji ambaye ana ile good second ball mentality, mchezaji ambaye anaweza kawa anacheza kama tunasema kwa lugha rahisi, wanacheza kama mbwa mwitu. Unajua mbwa mwitu akiwa anaenda kuwinda wanakimbia wote pamoja, hawaachi kitu. Sasa kwa mechi kama ile ya jana, Young Africans wangekuwa wanacheza mobile, wangekuwa na ile good second ball mentality. Mnajaribu kuangalia, mnakwenda kushambulia, watu wakawa wamefanya deep defense, wamekaa ndani, wamelikaba sanduku, nyinyi mnatafuta ile mipira inayodondoka baada ya matokeo yao ya kuipambania. Na ndivyo ambavyo kama ulishuhudia mechi ya Bayer 04 Leverkusen dhidi ya Bayern Munich, magoli yote yalifungwa na good second ball mentality. Mipira inayodondoka baada ya watu kukaa kwenye msitu inapigwa mbali, rocket range goals, ndio vitu ambavyo vinaweza vikafanyika. Sasa good second ball mentality ni baada ya research. Ninaamini Miguel Gamondi ni coach, atakwenda kufanya observations next games, atajua kwamba ili nipate magoli mengi lazima niongeze ubunifu wa namna ya kushambulia. Tukishambulia kama kawaida, wengi wana sit back, wanakaa wengi kwenye sanduku. Sasa watu wakikaa wengi kwenye sanduku, magoli sio lazima uyalazimishe tu, mengine yanatafutwa kwa penalties. Hivyo uwe na wachezaji wana improvisations. Kwa mfano mechi kama ya jana unakuwa na mtu kama Pacome Zouzoua, maana yake unajua Pacome Zouzoua ni screener, msafishaji. Akiwepo yeye watu watatoka wawili watatu wakamtrack upande anaokuwepo. Kwa wakimtrack kule numerical advantage mnapata. Sasa jana walimkosa mtu kama Pacome Zouzoua. Kwa hiyo ingetoa faida.
Kuwepo Chama.
Ingetoa sasa Chama anacheza ndani. Mtu anacheza, ukiwa na watu ni improvisations kwenye mechi ambazo watu wamejaa wengi, mmoja anatiwa kushoto, mwingine katikati. Chama atengeneze central attack, Pacome atengeneze width. Huku una Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo unaweza kukuta ni kitu ambacho option hiyo pia iliwapa wakati mgumu. Lakini sasa hivi Gamondi analazimika arudi kucheza kama mbwa mwitu. Wakati fulani utakiwa kuwa na striker tu peke yake, sababu striker wanapata advantage ya numerical advantage. Sababu striker wakimtrack, nyinyi watu wengine mnabaki mko peke yenu na namba inapungua, vita kwenye midfield inapungua. Eneo la sanduku hauwezi kwenda wengi kwa sababu amekwisha kwa track back. Sasa mnachotakiwa kufanya ni kuwa na watu ambao hawezi kuwa track back kivipi? Wanatoka mbali wakiwa wanacheza wanafuatana. Quick excellent combination play, maana yake wanacheza haraka, zenye uhakika tena bila kutafsirika, kwa maana ni predictable. Mnakwenda. Maana yake ni nini? Unatafuta wacheze predictable football. Mnawatazamia wafanye makosa. Ndicho ambacho natamani kukiona kinafanyika kwenye kikosi cha Young Africans na Gamondi atakwenda kukifanya. Lakini mashabiki waache pupa. Waache pupa, wasimtie pressure coach.
Vipi kwa performance ya Chadrack Boka? Amekuwa na kiwango bora mechi mbili mfululizo, man of the match.
Chadrack Boka, nilikuwa nimesema mara kadhaa, mlinzi wa pembeni kwa mpira wa kisasa tunasema anacheza eneo kubwa, eneo la ziada, advance area. Kwa kuwa anacheza advance area, cha kwanza lazima awe na nguvu, awe na kasi, awe na umakini na mpira, ball gymnastics, au tunaweza kusema improvisations. Lakini awe visionary, game vision, anaujua mchezo kusoma, awe anaweza kufanya maamuzi sahihi kwenye nafasi, lakini awe anajua opponent movement, wapinzani wanaendaje na teammate movement, na yeye na wenzake wanakwendaje. Lakini pia awe ni mjanja wa kusoma game tempo phase, kuangalia mapigo ya mchezo kwamba shambulizi hili linaweza kukatikia pale nisiende, shambulizi hili linakwenda mpaka kule niende. Mlinzi hivyo. Chadrack Boka hivyo vitu anavyo. Timu ikiwa haina ulazima wa kushambulia huwezi kumuona kaondoka mstari wa juu.
Mstari halfway line avuki. Timu ikiwa inashambulia kwa uhakika ndio unamuona na ana madhara. Anajua shambulizi hili nitakuwa nipige cross, shambulizi hili sipigi cross. Shambulizi hili nataka cut back cross nikimbilie ndani. Kwa hiyo ni mlinzi ambaye anajua nyakati muhimu za mpira. Nyakati muhimu mechi timu inataka nini? Wanasema football specific resistance. Wapi tucheze? Wapi tubadilishe mwelekeo? Wapi tupambane? Wapi tuache? Hivyo vitu vyote anavyo Chadrack Boka. Sasa vinakuja kwa wakati gani? Vinakuja kwa sababu football team lazima ijigawanye katika vita ya namna hiyo. Na ndio eneo ambalo Chadrack Boka amekuwa akiperform. Sasa nini maana yake? Maana yake ni moja tu. Football team ikicheza lazima iwe na wachezaji ambao wanakuja na kitu tunasema wanasema influential individual player, influential individual player. Mchezaji nje ya timu aonekane, ndio Chadrack Boka. Nje ya timu ya Yanga Chadrack Boka anabaki yeye tu. Maana of the match, mechi ya pili mfululizo, sio kwa bahati mbaya, ni influential individual player, winning ball machine, attacking ball machine, anashinda mipira, anashambulia mipira.
Mfululizo kwa kasi,
Kwa influential individual player, ukimwangalia tu unaona Yanga kumbe bila huyu hakuwezi kufanyika kitu. Ndio kitu ambacho nakiona kwa Chadrack Boka.
kwamba si kwamba wachezaji wengine pia wanapaswa kupambana kama ambavyo anapambana Chadrack Boka.
Ndio influential individual player. Ukiondoa timu naye anabaki timu. Wewe Cristiano Ronaldo si unamjua? Timu utaiona yeye atabaki kuwa timu. Ndio anakuwa influential individual player. Sasa ni fullbacks, kashakuwa influential individual player. Anaonekana kwenye timu. Na ndio football iko hivyo. Mfano ilikuwa ni Kipre Junior wakati wa Azam. Alikuwa ni influential individual player. Nje ya kila kitu. Sasa hivi ukienda Simba utamtaja Mohamed Hussein, influential individual player. Timu hata iweje, yeye ataonekana tu harakati zake. Football team na nakuwa hivyo hivyo, na mchezaji awe hivyo, awe influential individual player, anaonekana nini anakifanya. Ndicho ambacho mimi nakiona kwa Chadrack Boka.
E bana Mkalaboko, Young Africans wamekuwa na msimu ambao ni tofauti na msimu uliomalizika. Msimu huu wameanza michezo mitatu, sasa wana pointi 9, wamefunga goli 4. Msimu ulioisha walicheza michezo minne, walikuwa wamefunga zaidi ya goli 11. Kuna utofauti wa performance ya michezo mitatu ya msimu huu na performance ya michezo mitatu ya msimu uliopita.
Kwenye ligi labda, lakini nje wamefunga goli 17 wa CAF Champions League. Kwa sababu ya nini? Kule watu hawajui hawa.
Okay.
Ligi nimeshasema Yanga wanaogopwa na watu wanajipanga dhidi yao. Kwa hiyo wapinzani wote wanajipanga kupunguza makali ya Yanga. Ndio maana tunaona hivi. Asiyejua mpira aheshimu mipango ya wapinzani. Timu zote zikicheza na Yanga wanafanya defensive resilience. Wanajua hatutoenda kufunguka nao, tujilinde. Sasa lazima muheshimu football jamani. Usizungumze football kama unazungumzia karata tatu, lazima ziame huku na huku. Football is dynamic game, ni mchezo unaobadilika. Mtu anavyokuheshimu lazima utambue atakupunguzia ubora wako. Kwa watu wanafanya research, so research, wanakaa wanajiandaa na Yanga, namna inavyocheza, namna inavyoshambulia, namna ya kuizuia. Wakati yenyewe inajiandaa kushambulia peke yake, ndio inakutana na vitu kama hivyo, game zinakuwa ngumu. Cha kushukuru kwanza, mnashinda. Mngekuwa mnafungwa ingekuwaje? Hapa tu goli zinafungwa chache kwa ubora wa watu kupambana na nyinyi, watu wanaongea. Ingekuwa inafungwa Yanga ingekuwaje? Na waheshimu. Siku ikifungwa timu, acheni mambo yenu nyinyi.
Watavutana mashati.
Wanafuta nini watu wajui mpira hawa? Wanajua mpira wanasema timu inapambana na watu, mnaona inabanwa kila eneo, watu wanaijazia watu kwenye sanduku, hamshukuru Mungu.
Bado wanalalamika, wanataka magoli mengi.
Magoli mengi wapi? Mnasemaje nyinyi?
Watu wako 10 kwenye box.
Mnasemaje? Magoli mengi? Mshukuru kwa sababu kwanza magoli yenyewe timu inashinda, wewe goli la mapambano. Kwa sababu hata ukifunga goli kwa ile standard situation kama alivyofunga Mohamed Baka, ni aina ya magoli. Magoli watu wanajiandaa kufunga mpaka ya penalty. Wanajia mpaka michuano inakuwa penalty, unajua maana yake mpaka mshindi apatikane. Sasa wewe goli mmefunga moja na mechi umeshinda, mnakaa mnalopoka mnalopoka. Shida ni kwamba mnataka kumtia mcheche Gamondi. Mashabiki, shida viongozi, mashabiki, mashabiki, mashabiki wanataka kumchanganya mpaka kocha wao. Timu yao ipo katika piki ambayo kila mtu akicheza nayo anaihofia. Na hizi mechi za unafikiri CAF Champions League mechi zijao waliosikia mmewafunga watu 10 10 wanachezaje? Si unajua kufanya deep sitting kama hiyo, kwamba wanafanya deep defense. Huko CAF Champions League msiongeje mambo tutakuja kuona sasa hivi. Nyinyi
Watakuja kupitia wakati mgumu.
sio wakati mgumu, utakuwepo tu wakati mgumu. Si dhahabu hii, lazima ipite kwenye moto.
Hapo tu
Na hivi wanavyoimarishwa hivi, washukuru Mungu, hivi ndio wanaimarisha Yanga hivi. Yanga walivyocheza ndio Yanga walivyocheza na Mamelodi ya msimu uliopita. Kama KMC walivyocheza na Yanga. Si ndio hivyo hivyo nao walipaki basi. Wamesahau. Na watu nao wamegundua na wapakia basi. Kwa sababu watu wakikupakia basi, wanaogopa kupishana nao.
naogopa kupishana nao.
Kwa sababu utapitwa, ukipishana naye atakupita.
Mashabiki wa Yanga wachelei wakitoa sare tu siku moja hapo au wakapoteza mchezo.
Shabiki yoyote ukipoteza mchezo sio rafiki yako. Shabiki ana haki tu. Shabiki kupoteza mchezo. Kwanza shabiki anataka magoli. Shabiki hana shida, hata magoli anavyotaka haki yake tu. Shabiki ila sasa viongozi waache pressure, watulie.
Tuna wameshaanza kuingia kwenye mfumo wa kuharamikia Azam TV. Oh, maswali yanaulizwa.
Yule nani bwana, yule na yule mtoto yule nani yule Ally Kamwe bwana, yule Ally Kamwe bwana.
Ally Kamwe.
Unajua nafikiri ndio sehemu ya kuburudisha watu pamoja na malalamiko yao. Unajua tumetengeneza mpira wa propaganda sana kuliko uhalisia. Sasa anamlaumu nani? Anamlaumu mwandishi wa habari kumuuliza yule nani?
Diamond.
Gamondi. Si angemuuliza yeye sasa kama alikuwa anataka yeye amuulize yeye. Mwandishi wa habari kamuuliza Gamondi, maswali anayoona yeye Gamondi kayajibu. Kwani watu waona haki ya kuuliza msimu uliopita nyinyi mmeshinda goli 10, hawana haki kuuliza muda msimu goli chache? Si ndio maswali yaona mwamuzi. Kama yeye ana maswali nje yale aulize yeye yule Ally Kamwe. Kwani nani kamzuia? Akamuulize yeye bwana, mbona hivyo? Lakini kushambulia waandishi kwa sababu ya nini? Wao wana haki, wao watakiwa kusema. Shida ya Yanga viongozi wao wale wanajifanya hawaguswi. Hawataki kuambia ukweli. Kwani timu yao haina mapungufu hii?
Nguvu yapo.
Kwa unataka kuniambia CAF Champions League wanakuwa mabingwa? Kwani si ndio maneno tukiwaambia watakasirika? Kwa kikosi chao wanakuwa mabingwa CAF Champions League?
Labda.
Wanajua tukisema, kwa hawajui. Mnakuwa mabingwa CAF Champions League nyinyi?
Naweza.
Hamjui? Wanajua, wana timu ya kufika CAF Champions League ubingwa. Wana timu, tuongee hapa.
Timu wanayo.
Hatutabiri ukweli, hawawezi kufika CAF Champions League ubingwa bwana. Hakuna timu ya ubingwa pale CAF Champions League.
Sio msimu uliopita waliishia robo finali.
Sasa ndio bingwa robo finali.
Na wametolewa kwa mbinde.
Kwani hata kufika finali wewe ndio bingwa? Bingwa uchukue ubingwa.
Walipoteza finali ya shirikisho.
Sasa chini ulikuwa bingwa, si ulishapoteza na tabari za kupoteza hapa? Leo waulize CAF Champions League kwa hawajui kwamba CAF Champions League ngumu.
Wanajua ni
Sasa mbona mnataka kufokea watu? Kwa watu wakiuliza timu yenu inafunga goli 5 hamtaki. Tukisema amfiki CAF Champions League mtakasirika. Waache uongo uongo bwana. Awe na heshima na watu wanavyoongea na makocha wao, awe na heshima na watu na maoni yao. Mbona sisi tukimaliza kuongea hapa wanatutukana kwenye message huko?
kwenye komenti wanashuka kweli.
Ni haki yao, ni haki yao, watoe maoni, watutukane, watumalize. Lakini sisi tushaongea tumemaliza. Sawa, watu tukiongea, kwani nilivyoongea hapa kwamba CAF Champions League hawafiki, unafikiri wanapenda? Ni maneno ya kweli lakini yanaumiza.
Ndio.
Sasa akikutukana mtu wewe unakosa nini?
Na mashabiki wengi hawapendi maneno ya kweli. Wanapenda ile kupakwa mafuta.
Na ndio yanadumu. Ukweli ndio unadumu, lakini unachelewa tu kutokea, lakini unadumu. Ndio nimekuuliza CAF Champions League wanafika wana hawajui? Kwa sababu kama umeanza kukosana magoli na Namungo na kukosana KMC, akipaki basi Ahly itakuwaje?
Autoboy.
Na akija kukufungishia booster
Anakufunga.
kama KMC vile akikutikisa kidogo tunaona Jigu huyu amemfikia. Ana concede. Inakuwaje Ahly akukuchezea vile? Naye ajifanye mtoto afu kuvizie. Kwa hiyo lazima tuambie ukweli. Waache maneno maneno yao bwana.